Sijawekea moto. Naogopa kuongea kwa sauti watashtuka au watakimbia wote kwenda kujikumbata kule afu wataumizana. Nataka niwawekee moto kidogo tu. Ikifika masaa mawili matatu kunakuwa hakuna baridi. But now I want to put fire here for them. Wapate tukajoto kidogo. Wanaendelea vizuri, hamna kifo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili tunaendelea vizuri. Kazi yangu hapa sasa ni kuwawekea tu maji ya kunywa safi na salama na kuwaacha wamalizie hicho chakula cha chini mpaka jioni watakuwa wameshamaliza. Wakimaliza tutaanza kuwawekea kwenye mabeseni sasa, maana hapa chini tayari pameshachafuka, lakini chakula bado ni kisafi kabisa, nafikiri unakiona. Na wao ni wajanja, wanakunywa pembeni pembeni, hawanywi kwenye chakula. Wewe kione tu chakula, afu angalia pembeni kwenye magazeti. Utagundua pembeni kwenye magazeti ndo kuna uchafu sana, lakini hapa kwenye chakula hapana uchafu. Wanaendelea kula. Wacha waendelee kula mpaka jioni, nitawawekea magazeti. Mungu ni mwaminifu sana. Kama ambavyo mnaona hakuna kifo. Kukiwa na kifo nitawaambia jamani tuna kifo na sababu za kifo, lakini mpaka sasa hivi God is good all the way, all the time and all the time our God is good. Wapo 200 na of course sikuhesabu, lakini wapo 200 na kitu hivi. Yeah. Sikuhesabu kwa sababu niliona kuhesabu itapoteza tu muda, hata wasipotimia au kutokea changamoto yoyote hawezi kampuni kunifidia for the same day. So wako kama walivyokuja. Yes. Wanaendelea vizuri sana. Fuga na sisi ili kwamba uweze kupata na wewe ushindi, uweze kufuga bila kifo. Hapa ndani nina wafugaji wengi sana ambao nimeanza nao toka mwaka juzi, wana miaka zaidi ya 3 hapa kwenye Kadala channel yetu hapa, na wamefaidika sana. Sasa wamekuwa wenyeji, wamekuwa wanafamilia, wana testify sana kwenye comments. Soma comments ili uone, ujihakikishie. Kama wewe ni mgeni, soma comments ili ujihakikishie kwamba hapa ni mahali pako kabisa panakufaa na ni salama kabisa kwa ajili yako. Sikushawishi ila sorry, na kuonea huruma wewe kupoteza vifaranga kila siku. Natamani ujifunze, ubadilike na wewe uone faida. Leo ni siku ya pili. Ona hapa kuna chakula. Hakuna uchafu. Unaona? Lakini unaona huko pembeni, unaona kulala.